Vijana wa Babati mjini tumeona kazi kubwa ambayo imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani ndani ya wilaya yetu miradi ipo kila kona, changamoto za wananchi zinatatuliwa. Vijana wa Babati mjini tunasema ifikapo Oktoba tunakwenda kukupa maua yako kwa kupiga kura za kishindo. CCM oye! Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena! Mama Samia! Mama Samia! Ndugu mwenyekiti, tunatambua kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na tunakwenda kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, si tu kwa kwenda kupiga kura, lakini vijana tunakwenda kuingia site na sisi tunakwenda kugombea nafasi mbalimbali, tunakwenda kugombea nafasi za ubunge, tunakwenda kugombea nafasi za udiwani. Tunashiriki kikamilifu, si tu kwa kupiga kura. CCM oye! Vijana hapo vipi? Tumechoka kubeba mabegi ya watu, hapo vipi? Tunaingia mzigoni, hapo vipi? Hatubebi begi la mtu, hapo vipi? Hapo poa, sio? Tunakutana kipenga kikishalia. CCM oye!
Leo tunazungumzia miaka 4 ya utendaji kazi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa. Mwaka wa 2025 Chama cha Mapinduzi kiliweka mkataba na wananchi kwamba kitafanya 1, 2, 3 na katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, afya, maji, barabara, umeme na kadhalika na kadhalika. Kazi hizi na zingine ambazo hazikuwepo kwenye mkataba zimetekelezwa vizuri na Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana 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 Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ameleta fedha nyingi Babati mjini, lakini sio fedha tu kwa Babati mjini, hata na maeneo mengine. Ameweza kuleta maendeleo kwa wananchi wote wa Tanzania katika sehemu mbalimbali, wilaya mbalimbali. Maana unavyoona vitu vinatembea hapa, vinafanya barabara inatengenezwa hapa. Kote ukienda, mimi nimepata fursa ya kutembea wilaya na mikoa mbalimbali, unakuta kazi hizi zinatendeka.
Na naomba niwaambie na nitumie nafasi hii kuwapa salamu wale ndugu zetu wengine vyama shiriki. Hii ni mziki wa vijana, bado wazazi, bado wanawake, bado chama chenyewe. Hapo vipi? Kwa namna hii, kwa umati huu, nimesikia siku moja juzi sauti ya Tundu Lissu akiwaambia watu wenzake, akasema, na leo nataka niongee kwa sauti ya Tundu Lissu jinsi alivyosema. Mko tayari kusikia? Sasa mnisikilize mimi, mnisikilize. Kama wote hawa ni CCM, wote hawa, hata mimi nitajiunga tu na CCM. Ukienda hawa wote, kila mtu ana kadi ya kielektroniki, hatuwezi kushinda. Ndio maana tumekuja na maneno ya Kiingereza ili tuwachanganye watu kwamba no reform no election. Na ndio maana nawaambia leo viongozi wetu wameshasema, katibu mwenezi taifa amesema, kiongozi wetu makamu mwenyekiti taifa ndugu Wasira amesema, CCM iko tayari kwa uchaguzi mwaka huu na tuko tayari kwa kushinda zaidi ya 90%. Wenzetu wanatafuta ujanja wa kukimbia uchaguzi. Tunawaambia Manyara waje kwenye ulingo tuwapige knockout. Sasa siku ya leo tunaangalia utekelezaji wa miradi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba niwadokezee kidogo. Katika kipindi hiki cha miaka 4, Rais Samia na serikali ya Chama cha Mapinduzi wametekeleza miradi ya kimkakati na miradi mingine mikubwa, miradi ya kati Na miradi midogo midogo. Leo tuko Manyara, lakini kwambie miradi ya kimkakati ni pamoja na mradi mkubwa wa umeme wa Mwalimu Nyerere. Leo hii Tanzania tuna umeme mpaka tuko tayari kugawa umeme kwa majirani nchi zingine. Piga makofi mengi sana. Lakini mradi wa pili wa kimkakati ni mradi wa reli ya umeme. Hewa, hewa, hewa! Chadema wakija wanakuta, CUF wanakuta, ACT wanakuta. Shetani habembelezwi. Na sisi kama watumishi wa Mungu, shetani wetu ni wapinzani, hatuwabembelezi, na ndio maana